Ni Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika kwa sare ya bila kufungana, lakini pia baada ya Simba kupoteza kwa bao 1-0 mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kabla ya mchezo huo, mashabiki wa Simba walikuwa wanatamba sana, lakini baada ya mchezo waligeuza kuwa lawama. Haji Manara anasema Makoro juzi wangeweza kushinda kabisa ile mechi, lakini walijiamini kupita kiasi, na confidence hii ililetwa na baadhi ya wachambuzi wengi wasiojua lolote kuhusu football. Imani yao iliwapelekea kuamini hata goli 5 wanaweza kuifunga Al Ahly. Mashabiki wao walisema magoli mawili ya kwanza hawatashangilia, kuanzia la tatu na kuendelea ndio watanyanyuka kushangilia. Waliowachuuza ni wageni wa football na wameuvamia huo uchambuzi kwa sababu za kiliziki tu na njaa zao mjini. Ahly ni kitu kingine kabisa katika football ya Afrika. Wanavizidi vilabu vyote Afrika kwa kila kitu, tena kwa mbali mno. Ilikuwa ukisoma body language za wachezaji, makocha wao na hata viongozi pamoja na wafuasi wao, walijua itakuwa mechi yao kushinda kirahisi mno, tena magoli mengi. Ilipo Al Ahly na Makoro ni mbingu na ardhi, pamoja na kuwa hivi sasa haipo kwenye ubora wao. Na wasisitiza tena, timu za Tanzania tukitaka kufika juu na kufanikiwa, msisikilize lolote kutoka kwa hao mawakala wa shetani. Ni viherehere wanaojifanya wajuaji, lakini hawajui kitu. Mnachuuzwa eti Ahly ni wepesi au Mamelodi anaweza kumfunga Young Africans kirahisi kwa Mkapa. Sijui ajenda yao huwa ni nini hasa, labda mtusaidie ndugu zangu kuhusu hawa nzara. Shabiki mmoja wa Simba aliuliza, hebu fikiria Simba tungepangwa na Mamelodi Sundowns alafu tucheze bila Mohamed Hussein, Clatous Chota Chama na Fabrice Luamba Ngoma, hali ingekuwaje? Lakini shabiki mwenzake wa Simba akamjibu akamwambia, oya, usiongee kwa nguvu, wasije wakasikia wakatubadilishia. Ni Haji Manara huyo akionyesha namna gani ambavyo Simba Sports Club hawakuwaheshimu Al Ahly, kitu ambacho kilifanya na kupelekea wakapoteza mchezo wa kwanza wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Asante na bye bye.